Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale nchini Marekani ambapo rapa maarufu duniani Tyga ameendelea kukumbuka ama kuenzi kifo cha mama yake mzazi Bi Passionate Nicole Nguyen ambaye alifariki dunia Januari 18 mwaka huu akiwa na umri wa miaka 53. Kupitia kurasa wake rasmi wa Instagram, Tyga ameandika ujumbe mzito akieleza namna ambavyo anakumbuka ama anaenzi mchango wa mama yake mzazi kupitia nyakati ngumu alizowahi kupitia na kumtakia pumziko jema ama apumzike salama huko aliko mama yake. Sasa nikinukuu kile aliandika kupitia kurasa wake rasmi wa Instagram, Tyga aliweza kuandika ya kwamba nimekuwa nikijaribu kuelewa na kuchambua kwa nini Mungu anawachukua watu wa maana zaidi na wazuri zaidi kutoka kwetu. Siwezi kufikiria maisha bila wewe pembeni yangu. Nakupenda sana na siwezi kungoja hadi siku tutakayokuwa pamoja tena. Kuandika hivyo Tyga mwenyewe, kwa maana kwamba kimuishi mama yake, kwa maana akisema kwamba hawezi kuvumilia kwa sababu ni mtu ambaye anampenda, lakini pia anasema kwa nini watu wazuri ndio ambao wanaweza kuchukuliwa, akionyesha huzuni ya waziwazi kwamba kuondokewa na mama yake, lakini pia huzuni ambayo inamkumba mwenzi mama yake ambaye kusema za ukweli basi ashatangulia mbele za haki, na hiki ndicho ambacho akaamua kukiandika kama kumkumbuka, lakini pia kumtakia aendelee kupumzika salama huko aliko, na huenda kuna siku atakutana. Lakini pia anasema kabla ya kuweza kukutana basi aendelee kumkumbuka ama aendelee kumwenzi mama yake kwenye kile ambacho amekifanya, lakini pia kwenye mapambano yote ambayo amempambania kama mama yake mpaka kufikia hatua hii kama Tyga, lakini pia kufikia mafanikio ambayo yuko nayo rapa maarufu kabisa huyu, namzungumzia Tyga kutoka pale nchini Marekani, moja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia moja kati ya marapa ambao wanakubalika sana, lakini pia moja kati ya marapa ambao wanafanya poa sana, kwa maana namna ambavyo namba zake zinasoma kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia namna ambavyo amekuwa kibeng kwenye show mbalimbali, lakini pia namna ambavyo amekuwa mnyamwezi, kwa maana namna ambavyo pia ameendelea kukiwasha pia ndani na nje ya Marekani, kwa maana anapokuwa anaenda kwenye shows mbalimbali basi ni moja kati ya mtu anafanya vizuri sana, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye anafanya vizuri sana. Sasa weka maoni yako hapo kwenye hiki ambacho anakifanya rapper Tyga kuweza kumuishi mamake. Drop a comment until the next one. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.